Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, ndugu katika Kristo. Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Huyu ni nabii wa Bwana Keren. Namshukuru Mungu wa majeshi Yesu Kristo kwa neema na kibali ambaye amenipa tena kuzungumza na wewe mpendwa, popote ulipo. Na nimeona vema leo nije kuzungumza na waimbaji wenzangu. Haleluya. Unaweza ona cover hapo, nimeweka waimbaji wa nchi tofauti tofauti kwa sababu ndio ujumbe ambao Bwana amenipa. Haleluya, ni kutaka kuleta mabadiliko kwa waimbaji. Ujumbe unalenga sana waimbaji na kuleta neema ya wokovu juu yao, maana najua waimbaji wengi huwa wapendi mashauri. Mtu hata kishajiona anasifiwa kwa sauti, anaimba vizuri, anapata watu wengi wa kumsapoti, unakutaga anapanda kiburi, dharau, kutokupenda kusikia, kutokupenda kushauriwa. Hizo roho huwa zinaingia sana waimbaji, zaidi wale watumaji au wale ambao wanajibeba wenyewe, wana uwezo wa kujitungia nyimbo wenyewe. So kuna roho ya ibilisi ambayo inawinda sana waimbaji, kwa sababu ni karama nzuri ambayo inafariji mioyo, inaganga mioyo ambayo ilikwisha vunjika. Haleluya. Sasa unakutaga shetani anaipiganisha vita kutaka kuondoa waimbaji kwenye neno la Mungu, ili wewe wanaimba mambo ya ubinafsi, mambo yao wenyewe, kuliko kuimbia watu ili waokoke, ili watu wamjue Kristo. Lakini wakuta nyimbo zao ni kuhusu mafanikio, baraka, au kuhusu ni kama ile masengenyo fulani ambayo inaendelea kwenye manyimbo. Oh, leo wamenidharau, leo kesho nitabarikiwa. Yaani unakuta ni manyimbo tu kama vile tu za mafumbo mafumbo hivi ya kutupa maneno. Unaona kama vile umbea fulani hivi ambao unaendelea kwenye nyimbo za siku hizi, na hawaimbi tena kadiri na maandiko matakatifu yanavyosema. Ni vigumu sasa hivi kumsikia mwimbaji ambaye ni maarufu akiimba nyimbo ambazo zinaleta ujumbe, au ndani ya hiyo nyimbo mna maandiko matakatifu yakimuongelea Bwana Yesu Kristo, au yakionya juu ya jehanamu ya moto, au yakionya juu ya dhambi. Ni vigumu sana hizi siku kusikia nyimbo kama hizo kwa hao waimbaji maarufu. Utazisikia nyimbo za kuonya kwa watu kawaida tu, lakini kwa waimbaji maarufu ni vigumu sana kusikia nyimbo ambazo zinaonya juu ya dhambi. Lakini utasikia kwa waimbaji maarufu baadhi ya moja ambao unaona hapo kwenye cover, ila ni wengi sana. Haleluya. Utasikia wengi wanaimba tu ni kuhusu baraka za kukupa moyo moyo, lakini haziongelee kuhusu wewe kutoka katika hiyo dhambi ili upate kupona. Maana adui wa kwanza katika maisha yako na mchawi wa kwanza namba 1 ni dhambi. Unapofungua milango ya dhambi ndio pale wachawi wanakuweza, mapepo yanakuweza, lakini unapokuwa vizuri na Mungu, mtu wa giza hawezi akakuweza. Na hata upitie changamoto, ipo siku utaitoka, sababu wewe ni mwaminifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini waimbaji hawajui hivyo. Bwana Yesu atuonee huruma. Kabla ya yote, acha tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, naja mbele zako e Yesu. Umenipa ujumbe Baba yangu wa mbinguni, nami nimekuja kuuleta kwa wana wako. Ninaomba Bwana Yesu, yote ambaye anisikia upate kumpa neema ya kutubu, ya kuokoka, ya kukujua na kuachana na kila hali chafu na kila tabia mbaya katika jina la Yesu. Weka hofu ya dhambi, woga, heshima, adabu ya kukuheshimu Bwana ndani ya waimbaji. Ondoa kila aina ya tamaa mbaya ndani yao. Ondoa kila roho ya kiburi, ya dharau ndani ya waimbaji, waimbishaji wa kanisani. Ondoa kila hali ya uzinzi katika jina la Yesu Kristo juu ya waimbaji Bwana. Ninaomba neema yako ipate kuwashukia wokovu, wapate kutubu na kukugeukia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya. Ahimidiwe Bwana wa mabwana. Ilikuwa wiki karibia mbili zilizopita, nilikuwa naombea kazi ya Bwana kama kawaida. Sio kama nilikuwa naombea waimbaji kivile, huduma tu ya Bwana.
Baada ya hapo nikakuja kuonyeshwa waimbaji, lakini mwimbaji ambaye nilionyeshwa ni ambaye hata simfuatiliaje, hata jina lake nilikuwa silijui. Ni huyu dada ambaye anaishi, sijui kama ni Mkenya ila anaishi Kenya. Aliimba wimbo unasema, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu, tunapoomba asikia anajibu. Haleluya. Anaitwa kama Katie Praise. So ilibidi ni msearch, niliandika hiyo title ya mwimbo ili nione ni jina lake. So nilikuwa sijui jina lake kwa sababu ni mtu ambaye simfuatiliagi kivile. Sasa ilibidi, lakini wakati nilipoonyeshwa maono juu yake, Bwana aliponifunulia juu yake ndo nikaanza kumtafuta nijue sasa amepitia nini, ushuhuda wake, wokovu wake ulianzaje. Na nikaona nashuhudia alipitia sana changamoto ya kukataliwa nyumbani, hata kuolewa kwake ilikuwa vita. Ilibidi nimfuatilie baada ya Bwana kunifunulia juu ya huyo dada Katie, mwimbaji wa gospel ambaye anaishi Kenya. Sasa nikamuona kwenye hiyo maono, Bwana akaniletea naye, na alikuwa amevalia suruali za katika katika hizi nyeusi hivi ambaye amejikatakata humu. Sasa nikakuwa ninamtumia ujumbe kwenye kupitia message kwenye simu. Nikakuwa namtest namwambia Bwana anakataa ribo setraklondesi ria masaya. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, utawale waimbaji kwa jina la Yesu, wapate kuijua kweli Mungu, waliofungwa mioyo yao ili wasikujue, ambao mioyo yao ni migumu, shetani ameifunga akili za wengi, akili za wanawake wengi zimefungwa na huyo mwovu shetani, kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikakuwa niko ninamtesti, ninamwambia mapambo ni dhambi, yatakupeleka motoni. Hayo mavazi ambayo unavaa yatakupeleka motoni. Ndugu zangu, dada nilimjua huyo mwimbo wake tu mmoja, yuko Mungu mbinguni, ndio niliwahi kusikia zamani, na nyuma ya hapo na mbele hapo nilikuwa sijui. Nilikuwa simjui kabisa, tofauti na huo wimbo tu. Hata jina yake ona ilibidi niitafute. Lakini nashangaa simfuatiliagi, simjui ni nani kivile. Lakini Bwana aliona nifunulie naye. Bwana ana malengo yake. Wale ambao tunasikia kila siku, unaweza kukuta Bwana asikuoneshe vitu vyao, lakini akakuonesha mwingine hata ambaye au kwa hiyo tunamfikiria. So nikakuja kuona na mtest hivyo, namwandikia Bwana wetu Yesu Kristo anakataa mapambo. Nyinyi wanawake ambao mnaimba nyimbo za gospel ambao mko maarufu, wengi mtaukosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya mavazi yenu na kwa sababu ya mapambo yenu. Hivyo tubu, mgeukie Bwana. Ilikuwa ni message ndefu ambayo alikuwa anamtumia ya kumshauri, na nikampa maandiko Petro wa kwanza 3:3. Yeye akasoma ile message yangu lakini akaipuuzia. So nilikuwa kabla unaona maono Mungu wangu sijui nielezeaje. Yaani wakati ninamtesti namtumia nilikuwa tena ninamuona gisi anavyoangalia simu huko kwenye hiyo maono. Ninamuona tena gisi anavyoangalia simu na vile ananijibu. So nikaona amechukua simu yake amesoma, akaipuuzia, akaidharau ile message, akanijibu akasema kwamba wewe nipe pesa tu. Sihitaji mashauri yako wala nini, nahitaji hapa ni hela basi. Kama una hela tuongee. Hivyo ndio gisi alivyonijibu huyo dada. Kama una hela wewe nipe hela. Mambo ya eti mapambo ni dhambi, sijui masuruali yangu, achana nayo. Kinahitaji mimi ni pesa. Ndio kitu alichonijibu huyo dada kwenye hiyo maono. Nikakuwa nina huzuni sana kwenye hiyo maono kuona gisi waimbaji wa gospel wana masauti mazuri sana. Ukisikia jinsi wanavyoimba utasema huyu kweli ameshuka kutoka mbingu. Lakini ukiwatazama sasa mavazi na hiyo mapambo utasema huyu ni Jezebel ambaye amefufuka au je? Bwana Yesu atuonee huruma sana. Na wakati maandiko ni mengi ambayo yanaonya mapambo. Maandiko ni mengi ambayo yanaonya kuhusu mavazi ya kikaaba. Lakini waimbaji wengi wameweka mioyo yao kuwa migumu. Bwana anaweza kaleta tu anaweza kapitia kwa yule dada kumuonesha kwenye maono ili ije kuwa pia Onyo kwa waimbaji wote. Haleluya. Maana sio yeye tu ambaye anajipamba, sio yeye tu ambaye anavaa mavazi ya aibu ama suruali, ni wengi sana. Lakini Bwana alitaka kumtumia huyo ili kutaka kuonesha waimbaji wote ulimwenguni wapate kutubu, waondokane na hiyo roho ya tamaa ya pesa. Kama waimbaji wengi leo wameingia Freemason na kujiunga na hiyo mikataba ya kuzimu, ni kwa sababu ya wamoja zaidi sana ni maisha magumu, pesa, umaarufu na hela. Zaidi sana namba 1 ni pesa. Bwana Yesu atuonee huruma. Kwa hiyo hiyo maono nikakuja kuoneshwa sasa, ndio maana mnaona hapo naweka pia waigizaji. Na maana title nasema kwamba makaaba, maana waigizaji wengi ni makaaba ambao wengi wanajua kabisa, hata hao ambao wanatuimbia wanafikiriaga hao waigizaji wote ni motoni, lakini wao ndo wataingia mbinguni. Lakini Bwana kumbe anawaona kama takataka. Nikaona Wema Sepetu na Hamisa Mobetto nao wameokoka. Nikaanza kuona wanaanza kuimba nyimbo za gospel. Sasa wanaanza kumshauri tena Rico Setre Londres. Wanaanza kumshauri tena huyo dada Keti eti aokoke. Bwana Yesu atuonee huruma. Lakini muona wao bado walikuwa hawajaacha mapambo. Bali niliwaona kabisa wamepokea wokovu. Au waigizaji. Ninaonyeshwa sura ya Hamisa na Wema. Nadhani mnawajua ni waigizaji wanaishi Tanzania. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivi kumekuja mfumo na mkumbo fulani ambao waimbaji wengi wa gospel wanataka kufanana na waigizaji. Bwana Yesu atuonee huruma. Ile kuvaa ya waigizaji au wa mamuvi ndo ambao waimbaji wengi wa injili wanapenda kuwafanana vile. Unakuta nao wanaanza kupenda kuvaa suruali, nao wanaanza kupenda sana kujirekodi, wanaposti, kuweka midomo vile vile vya kukisikisi, mara kujiangalia, mara kugeuza viuno vyao tuone maikalio yao. Yaani wanaanza kuishi kama gisi watu wa ulimwengu wa kidunia, watu wa mataifa wapagani wanavyoishi. Ndio gisi waimbaji wengi wa injili wanapenda nao yale maisha. Unakuta mambo ya sherehe sherehe, mastarehe nini, nao wanapenda wawe kwenye makundi kama hayo. Msanii wa nyimbo za kidunia anapoweka yake tamasha, anaita watu, unakuta nao wanaenda. So imekuwa ni vigumu sasa hivi kutofautisha kondoo na mbuzi, kutofautisha huyu kweli ameokoka au hajaokoka. Utasikia anasema Yesu, lakini ukiona matendo yake hayamfanani Yesu Kristo. Tukomboe wakati. Anamuita Yesu, anaimba Yesu Kristo, na wengine ni Mungu tu, utasikia Yesu hata kwenye nyimbo zao, lakini tabia hazimfanani Kristo wanaomuimba, wanaomhubiri. Bwana Yesu atuonee huruma. Makaaba, waigizaji wa mamuvi watatangulia waimbaji wengi katika ufalme wa mbingu. Waimbaji, amkeni, tubuni, badirikeni katika matendo yenu maovu mnavyofanya sirini, Bwana anavifunua. Unaweza kusema mimi sivagi masuruali kukatika, lakini unavyofanya sirini vinakuonesha kwenye ulimwengu wa roho kama wewe ni kahaba. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Unaweza ukasikia ujumbe huu ukaupuzia, kwa sababu najua waimbaji wengi na wanapoumbwa na sauti nzuri huwa wana kiburi. Hata kwenye makanisa ya kiroho, mtu anapopewa nafasi ya kuimba hizo sifa na maabudu au kuimba kwenye kwaya, anapanda kiburi, hapendi tena kutafuta mashauri, hapendi tena kuongozwa wala kuambiwa. Huwa tunawaona tu, lakini mwisho wake inakuwa ni maanguko. Mwisho ndio maana hii karama ya uimbaji, usipokuwa makini utaenda motoni, kwa sababu inakuwa inamvika mtu kiburi, dharau, ile heshima haikuagi tena kwa watu. Na nimeona waimbaji wengi wao wa kiroho wanajiita wao ni wa kiroho wa vitambaa, lakini unakuta kuna kale kahali katabia kadharau, kakiburi, kakujinua, kakutafuta sana wivu. Wao kwa wao waimbaji wivu. Huruma sana, huruma, tubu. Hicho kiburi kitakupeleka motoni. Hiyo roho ya kujiinua itakupeleka motoni. Hiyo tamaa ya pesa ambayo umeivaa itakupeleka jehanamu usipotubu. Hayo mapambo ambayo umejiweka mbele ili watu wakuone, kwa sababu waimbaji wengi wanaona nisipojipamba ninapoenda kuimba watu watanionaje, kuliko kufikiria Mungu anakuonaje, Mungu anakutafsiria je, una ushuhuda mzuri je mbinguni? Maana wengi mnaangalia watu.
Nitavaa hichi, watu wataniona aje? Watu wataniona sijavaa vizuri, watu wataniona sijamachi vizuri, watu wataniona nina mareni ya nywele za ile. Yaani unakuta mtu anaenda kwenye amealikwa kwa aimbe, ila anafikiria tu watu watanionaje, watu watanionaje na wigi hili, watu watanionaje na mahereni haya, au sijui viatu vikoje, lakini afikirii maisha yake ya utakatifu. Ninapoimba, je, mbingu zinafurahia? Ore glory mendresileka. Bwana aliona aonesha hao waigizaji wawili kutaka kuonesha waimbaji nyinyi wa gospel, nyinyi ambao mnajiita mmeokoka, nyinyi ambao mnaimbia watu kila siku, au lali unakesha sometime usiku wa manane ukikuwa unajifunza nyimbo kwenye studio, unakaa masaa na masaa ili nyimbo zitoke vizuri, lakini hiyo siku ya mwisho Bwana atasema sikujui, kwa sababu umegangania pesa, tamaa ya pesa imekutawala. Unapoalikwa hela ambazo unatoza watu wachungaji, utafikiria vile uko msanii wa nyimbo za kidunia. Bwana Yesu atuonee huruma. Kiburi ndio kilifanya Ibilisi anatupwa. Alipoona amepewa hiyo sauti ya kusifu, hiyo sauti ya kuabudu, alipandwa na kiburi, akataka kujiona yeye kama Mungu ili aabudiwe. Mwisho yuko wapi? Na ndio ilivyo na wewe leo. Ukisikia ujumbe za Bwana, ni wengi walikuonya, ni wengi walikufikia, ni wengi walikutest. Kama gisi nilivyojiona ninamtest huyu dada Keti, huyu mwimbaji. Na wengi walikutumia ma message, wengi wanakutumia maujumbe, wengine wana comment hata kwenye picha zako. Wanakuambia acha mapambo utaenda motoni, unaweka moyo wako kuwa mgumu. Acha kiburi, sikiliza watu. Umeona unao waimbaji wengi wa kike wanashindwa hata kuishi kwenye mandoa kwa sababu wanaanza kujiona wameenea. Hawahitaji tena mume. Wengi ni masingo, viburi. Mwanaume yoyote apendage mwanamke wa kiburi, wa dharau, ambaye sio mtiifu. Unakuta akialikwa anaenda, na wengine hawagi wamezao, hata mume amkataze asikie anaenda. Je, huyo mwanaume atakubali kweli kuwa anaongozwa na mwanamke? Ni mwanaume tahira ambayo hajaenea ndo anaweza kukubali kuongozwa na mwanamke. Ni mwanaume ambaye haiko sawa ndo anaweza kukubali hata kuwa na mchungaji mwanamke. Lakini mwanaume ambaye kabisa anajielewa, mwenye busara, hawezi kukubali kuwa eti mchungaji wake awe mwanamke au kwenye ndani ya ndoa eti aongozwe na mwanamke. Haleluya! Hata kama ameokoka namna gani, hakuna mwanaume anapendaga hizo dharau. Na ndio maana unakuta waimbaji wengi wa gospel kuishi kwenye ndoa ni vigumu, kwa sababu wanakuwa wanajiona ile jinsi walivyo na mafani wengi, wanapendwa, wachungaji wanawaheshimu, anataka kile kiburi akilete ndani ya nyumba yake. Ole kwako. Na wengine ukuta wanaolewa mpaka kwenye ndoa za pili, ambayo sio maagizo ya Bwana. Unaweza kusema yule mwanaume hakukuwa mapenzi ya Mungu, yule mwanaume hakukuwa wangu, nilikuwa ningaliki mtoto. Unakuta mtu anasema eti aliolewa bado mtoto. Ukimuuliza ulikuwa miaka ngapi? 18. 18, wewe ni mtoto. Wengine nilikuwa miaka 19. Ushakuwa mama mzima. Mama mzima kabisa. Lakini unajiita eti uko mtoto. Bwana Yesu atuonee. Sisi tunaanza kujiheshimu miaka 15, unakuta unajishika kama mtu mzima. Sasa wewe unasema eti ulikuwa mtoto miaka 19, 20. Bwana Yesu atuonee huruma. Oh, resetra glory mendrasi. Ukisoma Timotheo 6:10. Tamaa ya pesa. Jinsi ilivyowatesa wengi. Timotheo wa kwanza 6:10 tunasoma kwa jina la Bwana majeshi. Haleluya. Inasema kwamba maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Wakijichoma kwa maumivu mengi, wamefarakana na imani. Imani ndio hiyo, unashindwa kuamini mapambo ni dhambi. Unaanza kuimba nyimbo ambazo hazimpendezi Mungu, za kufurahisha wanadamu, michezo sio stahili ya kukata viuno. Wengine hamkatagi viuno, lakini unakuta mavazi yenu tu sketi tufupi, tunaacha mapaja wazi. Ukikuwa nyumbani maisha yako, ukienda kwenye majimu unavaa matight, nguo za aibu, na unapost kwenye ma Instagram, unapost wewe mwimbaji ambao watu walikuwa wanakuona kama kioo, kama mfano wa kuigwa, lakini sasa hivi umekuwa kama kinyesi kwa sababu matendo yako maovu. Ukiona wote wanaolike hizo mavideo zako, umevaa matight, umevaa vimini, ni watu ambao hawajaokoka.
Lakini mtu ambaye ameokoka hawezi asapoti huo upumbavu. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Soma Amosi 5:23. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apate kutupa moyo wa kutubu, moyo wa toba. Re glory si remondre si. Moyo wa toba, haleluya. Moyo wa toba, mere gre Mesaya. Usiweke moyo wako kuwa mgumu unaposikia ujumbe huu. Bwana anakupenda, ndio maana ameleta maonyo haya kwa waimbaji ili wapate kubadilika. Usipande kiburi kwa sababu unasifiwa au kwa sababu wazazi wako wanakusapoti. Wengine, mama yangu akinisapoti, baba yangu akinisapoti, ndugu zangu, basi sihitaji kushauriwa, sihitaji kusikia mengine kutoka kwa watu wengine. Mama yangu amesema sio dhambi, baba yangu amesema, baba yangu wa kiroho amesema. No, baba wako wa kiroho ni mwanadamu. Ipo siku na atasimama katika hicho kiti cha hukumu, hatahukumiwa sawasawa na matendo yake, na watahukumiwa vikali mno hao wanaowahubiria kwamba sio dhambi. Amosi 5:23 inasemaje? Haleluya. Niondoleheni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikiliza sauti za vinanda vyenu. Haleluya. Kumbe Bwana kuna nyimbo zenu ambao mnaimba hazifurahi. Watu wanaona kwa sababu sina 1 million view. Watu wameipenda kabisa. Na unakuta unashukuru, nashukuru Bwana amenipa kibali, Mungu ameniinua, nimenunua gari, nimeshajenga, huu ni mkono wa Bwana. No. Shetani pia naye huwa anabariki mtu na hiyo yote vimamali, vimagari. Hata Bwana Yesu wakati aliingia kwenye mfungo wa siku 40, si Ibilisi alikuwa anasema niabudu, nitakupa hivi vyote. Hivi vyote, hizi mali zote, fahari zote. Sasa usione fahari ulizo nazo ukafikiria eti ni mkono wa Bwana, wakati wewe bado hujaacha hiyo mapambo, masuruali, bado unaishi maisha ya dhambi, maisha ya umalaya. Alafu ukafikiria eti ni mkono wa Bwana. Baraka za Mungu hazikuji namna hiyo kwa maisha ya dhambi unayoishi, kwa maisha ya unafiki, ya wivu unayoishi. Oh, ribo trelondresi. Huruma sana. Waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Ukisoma Yohana 4:23. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mathayo. Mathayo ngapi? Tutakwenda kusoma Mathayo 21:31. Nitasomea hapo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana wengi mnaona kwa sababu kuingia kanisani, kuwa na sauti nzuri, kupendwa na wachungaji yako, kualikwa kwenye makanisa tofauti tofauti, kuwa na watu wengi wanaokusapoti, unafikiria eti basi mbingu zimenikubali. Huruma sana, mbingu zinanipenda, Bwana Yesu ananipenda, kama ananipa wote watu basi hapa hivi kabisa, hata nikifa naingia mbinguni. No. Unapokuwa naimba huwa unamuuliza Bwana, ingia hata kwenye mfungo, muulize Bwana kitu gani ambacho hakikupendezi katika kuvaa kwangu, kula kwangu, kuishi kwangu, hata nyimbo ninazoimba ni nyimbo gani ambazo Bwana hazikutoka kwako. Kwa sababu sio kila mwimbo ambao unatunga eti ni Bwana amekupa. No. Kuna nyingine mnazitunga kwa hisia zenu wenyewe, lakini sio Bwana. Unaona kuta ni Bwana anakuambia Amosi 5:23, niondoleeni nyimbo zenu. Maana kuna nyimbo zingine mnaimba Bwana hazipendi hata kuzisikia, ni fujo na vurugu. Roho Mtakatifu anazichukia. Haleluya. Na wengine Bwana kweli anawapa nyimbo, lakini mmeshakuwa vilalo. Vilalo kwa sababu ya matendo machafu ya makeup, masketi ya kubana, magauni ya kuacha vifua wazi, mikono wazi. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Nyinyi kwa nyinyi mnachukiana, nyinyi kwa nyinyi mnaekeana masumu, nyinyi kwa nyinyi mnasengenyana, waimbaji. Nyinyi kwa nyinyi mnatongozana, mna kubebeshana mamimba. Nyinyi kwa nyinyi humo makanisani kwenye makwaya mnafanya vitu vichafu. Bwana anafunua, Bwana anaonya waimbaji, uwe wewe sio maarufu au uko maarufu, Bwana anakuona. Yote utendayo sirini, Bwana anakuona. Utajificha wapi? Utaenda wapi ambako Bwana sura yake macho yake hayaoni? Hata ujifiche wapi, Bwana anakuona. Kwenye hilo giza unaloliendea usiku, wetu unaenda kuzini usiku, Bwana anaona. Usiku kwetu kwa Bwana ni mchana. Hori bobo setre londresi.
O greme sitre londre pai. Usiku wako wewe Bwana kwake ni nuru. Haleluya. Anakuona wazi. Macho ya Bwana yanaona kila mahali. Hakuna pa kujificha. Tengeneza maisha yako. Tengeneza moyo wako. Mumetawaliwa na wivu waimbaji. Nyinyi kwa nyinyi mnaikiana sumu. Nyinyi kwa nyinyi mnatukanana sirini sirini. Nyinyi kwa nyinyi mnatungiana manyimbo. Ore glory mendresire kai. Montre pa nyinyi kwa nyinyi mnagombana na kupigana. Ose karabosha. Ribobo se karamondresi. Nyinyi kwa nyinyi hamsemeshani, hamnashindwa hata kusameana. Na mioyo yenu ya unafiki. Mumetawaliwa na unafiki. Asema Bwana wa majeshi. Unafiki umewatawala. Unafiki umewatawala. Umbea, ukahaba umewatawala. Munazini hata na wachungaji. Munazini na makondi wenu. Munazini na makwaya master wenu. Bwana anawaonyesha tubuni. Maana ufalme wa mbingu umekaribia. Ufalme wa mbingu uko mlangoni kwako. Bwana anapiga hodi. Bwana anapiga hodi. Usiweke moyo wako kuwa mgumu. Glory si tremendresi. Hallelujah. Ore masika rabosha. Hallelujah. 31 nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Akamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amina nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Na ndio ilivyo ujumbe wa leo. Utausikia, lakini utaweka moyo wako kuwa mgumu kutubu kwa uzinzi ambao ushafanya katika hiyo kazi ya uimbaji. Hautatubu. Shetani anafunga moyo wako usitubu, kuachana na hiyo mapambo, kuachana na hivyo viatu vya juujuu, kuachana na hiyo chuki, kuachana na hiyo roho chafu, hiyo tamaa ya pesa, kutoka huko kwenye vikundi visivyostahili, kutoka kwenye maagano ambayo umejiingiza Freemason. Unashindwa, unasikia aibu, nitaanzaje kutubu eti nilikuwa Freemason? Unaona utaibika. Ni bora uaibike lakini urithi ufalme wa mbingu. Ni bora uchekwe, utukane, waimbaji wenzako wakutenge, lakini urithi ufalme wa mbingu. Haleluya. Ni bora heshima yako itoke kabisa, lakini urithi ufalme wa mbingu. Usiseme dunia itanionaje. Nikisema nilikuwa mchawi, nilikuwa naroga waimbaji wenzao. Kuna waimbaji wanaroga waimbaji wenzao kwenye makanisa za Kimethodist, masepake, makanisa Kipentecost, makanisa za makeketi huko. Yote makanisa ambayo watumishi ambao walipata uamusho wa mwanzo kwa wale makanisa ambayo wameachaacha, wengi wao mle ni wachawi, wazinzi ndio wamejaana. Waimbaji wengi wanarogana. Bwana Yesu atuonee huruma. Unakuta ana sauti nzuri lakini anaona anatamani ya mwenzake, hataki mwenzake apate, hataki mwenzake afanikiwe. Wivu wa waimbaji. Bwana anasema tubuni, maovu yenu yamekuwa mengi kanisani, uchafu wenu umekuwa mwingi kanisani, mumechafua madhabahu ya Bwana na kuimba na vimini vyenu na kuimba na vimasuruali vyenu. Enyi wanawake waimbaji, wazinzi watawatangulia katika ufalme wa mbingu, makahaba, waigizaji wa mamuvi, asema Bwana watawatangulia musipokubali kutubu, musipokubali kubadilika. Wa makahaba, waigizaji watawatangulia. Wasanii wa nyimbo za kidunia, utashangaa unaona Diamond katika ufalme wa mbingu. Na wewe ambao ulikuwa unaimbia watu kila siku ukakosa ufalme wa mbingu. Maana huyo msanii anapotubu mbingu itamkubali. Wewe kwa sababu umeona umemtumikia Bwana kwa muda mrefu, uonekane unatubu hadharani, unaona aibu. Aibu itakupeleka motoni. Huo uchawi wako ambao umegangania na unaimba, unashindwa kutubu, eti watu watanionaje kwa yote miaka nilikuwa ninaimba na huo uchawi afu huo aibu yako itakupeleka motoni. Moyo wa ibilisi umekufunga. Unakubali kuishi maisha ya utumwa, maisha ya dhambi. Haulali hata nyumbani kwako, unalala makaburini, unalala porini, unalala chini kwa sababu ya maazabu. Wengi wenu mmekuwa wachawi, mkiroga makanisani. Tokeni humo kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi wenu lazima ugunduliwe.
Na umekuwa na viongozi vipofu ambao wanashindwa kuona uchawi wenu, wanashindwa kuona ukahaba wenu, wanashindwa kuona uzinzi wenu, wanashindwa kuona tamaa zenu mbaya. Ribondre lotre sileka. Huruma sana. Wivu imetawala waimbaji. Hata wavaa vitambaa wametawaliwa na wivu. Viburi vimeinuka ndani yenu. Na Bwana anasema atashusha wote wenye viburi, hawataurithi ufalme wa mbingu. Me greme tous les citres melekai. Lebotre sile glory. Haleluya. Waliweka mioyo yao kuwa migumu Mafarisayo. Wakati wa Yohana Mbatizaji, watu waliweka mioyo kuwa migumu, akawaambia watubu, wamwamini Kristo, watengeneze. Wakaweka mioyo kuwa migumu, lakini makahaba, wazinzi walitubu. Jinsi mioyo, unaona, unapomtumikia Bwana unahubiriwa kweli kila siku, unahubiriwa injili ya kweli, lakini unafanya dhambi, shetani anaukomaza moyo wako. Jinsi unavyoendelea kuhudumu katika kanisa na huku unatenda dhambi, shetani anaendelea kufunga moyo wa mtu, anaendelea kufunga moyo wako. Unakuta hata siku ya mwisho ambayo unategemea utatubu, unashindwa. Meno yanajifunga, kinywa kinajifunga. Hivyo ndio gisi inakuwaga adhabu ya mwisho. Pale unasema nitatubu mpaka niwe mzee, nitatubu mpaka nishakuwa mautiuti, na unakuta pale mishipa ya kinywa haina kazi, inapooza yote, ina shut down. Unakuta nguvu za kuongea huna nazo, unatamani uongee unashindwa, mikono inakakamaa, unataka kuandika hata vile vile unataka kutubu unashindwa. Hasara ya kumtumikia Bwana na dhambi, hasara ya kumtumikia Bwana na chuki, unakosaga neema ya kutubu. Lakini unakuta mtu aliishi maisha ya dhambi, ya kuzaazaa ovyo ovyo, wake za watu, ya kuzaazaa na wanaume wa watu, lakini mwisho akakuwa hoi, lakini akatubu. Ndio unashangaa mama ambaye aliishi maisha ya uzinzi hivi ana kabisa amepata neema ya kutubu. Ni kwa sababu yeye aliishi maisha yake ya wazi, anaonyesha ubaya wake wazi. Lakini wewe unajificha kwenye kuimba, unajificha kanisani kutabiri vya uongo, kutolewa tu maunabii ya uongo, maunabii ya akili yako mwenyewe. Umbea unasikia unakuja kutabiri. Bwana anakuona na mautabiri yako ya uongo itakupeleka motoni. Maujumbe zako za uongo zitakupeleka jehanamu. Huu ni wakati wa kusema maono ya kweli, hapana ya kuongeza ongeza, hapana maujumbe ya kiunafiki. Bwana Yesu atuonee huruma. Hata kufungia wengine unashindwa, kuombea wengine unashindwa, waimbaji kwa waimbaji nyewe wenyewe kufungiana mnashindwa, kuombeana mnashindwa. Mmekuwa na roho ya ubinafsi ya kujipendelea. Sisi tunaingia mifungo hata siku 2 3, ukiombea tu kazi ya Bwana, ukiombea wengine. Mara ngapi wewe mwimbaji uliwe kuombea hata mwimbaji mwenzako, Bwana mbadilisha mwokoe. Leo utakuta hata wakaka zetu wa Kongomani, unakuta nyimbo wanazoimba ni za ajabu ajabu, za kutupiana tupiana maneno kama vile mataarabu. Na wanawake ambao wanaweka hapo, wamama wazima ambao wajiheshimu, wameshavaa hivi mawigi, wamevaa yao made panya, vile nguo za vitenge, wameshabanisha maikalio. Maikalio anatuna huko mama mzima bila hata aibu na ma makeup. Ndio wanakuwa nyuma kwa kijana katoto wakimtikisia maikalio yetu, wanamwimbia Mungu. Bwana Yesu atuonee huruma. Hawajui ni uchafu na upumbavu mbele ya macho ya Bwana. Hasira ya Bwana imewaka kwa waimbaji au wa kike wa kiume ambao wanafanya upumbavu ndani ya makanisa, ndani yako kwenye mitandao, nyimbo zote ambazo mnaposti ambazo ipe Mungu utukufu, hukumu ya Bwana imesimama. Na ndio mmeanza kuona umoja umoja anaanza kutoweka. Hasira ya Bwana imesimama. Unabii ulishuka mwaka jana. Waigizaji wengi watapoteza maisha, waimbaji wengi watapoteza maisha. Si mnaviona? Na leo unasikia sauti hii, utakwenda kuidharau kama gisi Mafarisayo walivyodharau maonyo ya Bwana. Omba Mungu afungue moyo wako. Omba Mungu atawale moyo wako, atakase moyo wako. Bwana afungue moyo wako, usiweke moyo wako kuwa mgumu juu ya una watu wengi wanakusikia. Ni bora uzalilike, ni bora ukose heshima kwa wanadamu, lakini Mungu, mbingu inakuheshimu, mbingu inakupenda. Haleluya. Ni bora watu wakuone ufai, ustahili, lakini Mungu anakujua. Mungu anakujua, Mungu anakupenda. Usitafute heshima kutoka kwa watu. Usitafute heshima kutoka kwa wanadamu ambao kesho Wakati utakuwa upo tena, watakusahau kwa dakika 2 tu. Watataka kugombania mali zako, vitu vyako, lakini hawatakujali na watoto wako watabaki wanateseka. Hivyo nakusihi ushuke kwenye magoti, umlilie Bwana akusamehe, Bwana akubadilishe. Shalom, shalom. Naamini ujumbe huu popote ulipo utakwenda kuleta wokovu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Asante Bwana.